Wazima.
Mashallah.
Jazakallahu khair. Utafiti wetu kwa adabu na heshima. Hivi ni kwa nini watu chuo wanaacha maswali yetu? Tuulize, amesema jamiini mwetu, hasa kwa watu wazima.
Baba kasema majanga watu kukosa elimu huwa wanatangatanga na watakivaa Qur'ani inapinga yasiyo ya kimila, sunna umuwengaenga mtu akajiheshimu hata mambo ya kijinga umuepuka kucheza Simba na Yanga, yeye akalilaumu.
Utafiti wetu wa adabu na heshima. Hivi ni kwa nini watu chuo wanaacha maswali yetu? Tuulize, amesema jamiini mwetu, hasa kwa watu wazima. Nimesoma kitabu jamani, kaona haya sana linaloharibu watu ni wigo mbaya, rafiki wa saadabu tunafaa kumbatia, tukaona karibu waambukiza tabia hiyo kama vile kuwaiga hao mikato ya nywele na kutia dawa, kukuza umbile na kujichubua, na mifano tele ipo kama haya.
Da,
Wigo mbaya.
Utafiti
wetu wa adabu na heshima. Hivi ni kwa nini watu chuo wanaacha maswali yetu? Tuulize, amesema jamiini mwetu, hasa kwa watu wazima. Jamani, bila ajizi mimi tabia kinoharibu kizazi, teknolojia zama za utandawazi, Biblia ilivyonambia zile za ufinyanzi wao walizolelewa. Mambo yote yako wazi mitandaoni huria. Utafiti wetu wa adabu na heshima. Hivi ni kwa nini watu chuo wanaacha maswali yetu? Tuulize, amesema jamiini kwetu, hasa kwa watu wazima.
Niliwauliza wengi, majibu yao yakawa kukosa msingi tangu walipolelewa, mama akiwa shangingi, baba akawa alewa, toto kumuta bangi si maajabu kwa
Namshukuru Manani Mola aliyetukuka, amefanya ni mengi yote yaepuka, maovu ya kishetani yanayotuzunguka, kada mitandaoni na yote ya kupotosha. Ila kwangu mtihani mwenzenu nikikumbuka ya kwamba wapo waoni watoto wanaobaka, kwa vile wao hawaoni vigumu kunusurika, na tumuombe Manani awalinde na mashaka.
Shukran. La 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 la.